Tamatika katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Yanga wakiibuka na ushindi wa goli 4-0 wakiwapa heri ya mwaka mpya mashabiki wao katika uwanja huo. Lakini goli moja lilifungwa na mchezaji wa Dodoma Jiji, alijifungwa goli hilo, mchezaji anaitwa Justin Bilali alifunga goli la tatu na kuwazawadia Yanga goli hilo. Niko na mchambuzi, tena tukamsikilize tathmini yake baada ya dakika 90 za mchezo huu. Habari yako?
Salama, mambo vipi?
Safi, tumeshuhudia dakika 90 za mchezo wa Yanga na Dodoma Jiji. Kitu gani ambacho umekiona siku ya leo Yanga wakiibuka na ushindi wa goli 4-0?
Ya, naweza nikasema kwamba ni ushindi wa kwanza mkubwa katika msimu kwa Yanga. Licha kwamba kupata matokeo mfululizo mazuri. Sawa. Lakini naweza nikasema kwamba jinsi timu inafikiri yote inatokana na spirit ya timu ambayo wameionyesha Yanga. Ukiangalia tofauti kutokea mwanzo mwa msimu mpaka sasa hivi, spirit ambayo Yanga wanaanza nayo na mpaka wanamaliza nayo ni ile haina tofauti yote. Kwa naweza nikasema kwamba kidogo naweza kusema kwamba spirit ya wachezaji ambao kuona kwamba wanahitaji kitu fulani. Kitu ambacho wanachohitaji naona nafikiri mimi na ninachohisi ni ubingwa. Kama unafahamu ndani ya miaka 4 Yanga hajachukua ubingwa. Nafikiri target yao kubwa ni ubingwa. Kwa nafikiri spirit kidogo ndio inafanya kufanyaje ya ubingwa. Wanajitahidi ama aidha kupambana kupata matokeo mazuri.
Kitu gani ambacho kimeongezeka kwa wachezaji wa Yanga siku ya leo?
Yeah, of course kwamba kitu kikubwa kilichoonekana kwa wachezaji kwamba katokea mechi inaanza mpaka inamalizika unaona kabisa wanahitaji ushindi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kitu kikubwa kwamba wachezaji wenyewe na hata mashabiki wenyewe nafikiri wanakuja hapa uwanjani, nafikiri wanajua kitu gani wanachokitaka. Ndio maana kwamba unaona kwamba wachezaji wanajaribu kuwapa burudani, aidha kuwafurahisha mashabiki wachezaji wa mashabiki wao, na ndio maana wanapambana. Na hata utaona tokea mechi inaanza mpaka inamalizika kila muda timu unaona inabadilika. Utaona kwamba Bangala goli ambalo amefunga Aucho, utaona utofauti wake. Goli ameitengeneza Bangala, katoka nalo mbali, kaitengeneza yeye ni beki wakati alikuwa, lakini katoka nalo mwanzo goli mpaka nje mpaka mita 20, akapiga akamtengenezea nani Aucho kaja akatengeneza ikawa goli zuri. Kwa hiyo unaweza kuona kama ni speed ya timu ambayo jinsi iliyopo sasa hivi Yanga jinsi ilipo, muunganiko ambao uliopo katika timu ndio unasababisha mpaka apate matokeo mazuri, na hata utaona mabadiliko ya timu ambayo inaonekana sasa jinsi inavyocheza. Unaona kama Yanga ya msimu ni tofauti na Yanga msimu uliopita.
Moment ya goli walilojifunga Dodoma Jiji, unaizungumziaje goli la tatu walijifunga mchezaji Justin Bilali?
Yeah, of course ile goli naweza nikasema kwamba lile ni hii sio mechi ya kwanza kumuona Justin Bilali ajifunza goli kama hilo. Nakumbuka misimu kama 7 nyuma ama 6 sikosei. Nani Shamte Ali kila lile ule wa Yanga. Sikosei kwa mechi na Coast. Alipiga cross kama ile, ni cross ambayo ya mkandamizo. Sio kuchamba, ni mkandamizo, maana kakandamiza mpira kwa nguvu sana kaupiga. Ushaona? Kwa akipiga kandamizo mkubwa sana beki kama usipokuwa makini akakoka mpira afu na ukiwa beki wakati kwa unaweza kusababisha matatizo. Na ndio kama kosa leo ambayo Justin Bilali ambayo limemsababishia kwamba kamepiga cross nzuri, sawa, lakini cross nzuri imefanyaje kwa ya faida kama Faitoto kaipiga. Kwa hiyo na cross aliyoipiga maana kakandamiza. Baada ya kukandamiza ile cross, sawa, na mwisho siku kafanyaje yule beki atakakokoa akafanya kajigonga, lakini kama akipiga cross nyepesi nafikiri asingeweza kujifunga Justin Bilali.
Kwa mara ya kwanza tunamshuhudia Sure Boy ndani ya kikosi cha Yanga. Unazungumzaje uwepo wake, lakini pia kuna kitu gani kimebadilika wakati Yanga wamefanya sababu ya Sure Boy? Kitu gani kilibadilika kwa dakika zile?
Yeah, of course haijabadilika sana timu. Ukiangalia ni aina ile ya uchezaji wanacheza timu, kwa maana kwamba Sure Boy aliingia kwa ajili ya kutuliza mashambulizi na kuchezesha timu. Na kwa maana hiyo naweza nikasema kwamba Sure Boy kuingia kwake hakukuwa na mabadiliko sana, maana yake mwisho siku ndani ya dakika 7 dakika 6 ni ngumu sana kumzungumzia mchezaji mmoja. Sawa? Kwa unaweza kaamini kwamba bado ana muda kidogo kwa kufanyaje wa kuendelea kupambana ama kucheza kuonyesha kitu, maana yake mpaka sasa bado hajaonyesha kitu gani ambayo Yanga kitu gani ambacho anachokitaka. Licha ya kuingia kwa dakika zote kama sikosei kama dakika kadhaa, lakini kama kaonyesha kama utofauti kwamba hakupoteza pasi hata moja. Maana ndani ya pasi nane ambazo amezipiga yeye zote zimefika kwa wachezaji wenzake. Unaweza kusema kwamba kuna kitu ambacho huenda kikabadilika ndani ya timu ama akakiongeza Sure Boy.
Asante sana.
Asante sana.